Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO maambukizi mapya ya virusi vya Corona yaendelea kuripotiwa nje ya China. Athari zake kwa uchumi ni zipi? Tunadadisi hilo. Alafu baadaye Uganda yawatenga raia wanne wa kigeni waliowasili nchini humo walio na dalili za virusi vya Corona. Alafu kisha tunaangazia nafasi na changamoto zinazoikumba sekta ya ujenzi na biashara ya nyumba nchini Somalia. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo na karibu katika toleo letu la leo. Alafu tuende kazi. Barabara kabisa. Haya ni makala yanaangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze kwa kupigia darubini mlipuko wa virusi vya Corona ambapo Uganda imewatenga raia wanne wa kigeni waliowasili nchini humo na dalili za virusi vya Corona. Ni mlipuko ulioripotiwa mwishoni mwa Disemba mwaka jana mjini Hubei, China, ambapo maambukizi ya virusi hivyo vya Corona vimesambaa na tayari vimeripotiwa katika nchi 62 kote duniani, ambapo huku watu 3,000 wakithibitishwa kufariki kutokana na virusi hivyo. Aidha, zaidi ya watu 89,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo duniani kote. Sasa hapa barani Afrika ni nchi tatu ambazo zimeripotiwa virusi hivyo vya Corona, ambapo ni mataifa ya Algeria, Misri na Nigeria. Sekta inayoonekana kuathirika zaidi ni ile ya anga kutokana na baadhi ya nchi kusitisha safari zake za ndege kuingia na kuelekea Uchina na katika mataifa mengine ya bara Asia, ambapo maambukizi ya virusi hivyo ipo juu. Na sekta ya anga ni sekta kubwa duniani iliyo na pato la dola trilioni 5.7, ambapo huchangia ajira zaidi ya milioni 319. Tayari shirika la ndege la Kenya limekadiria hasara ya dola milioni 8 ndani ya mwezi mmoja kutokana na kusitishwa kwa safari za ndege za abiria na zile za mizigo kuingia na kuelekea China. Na tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu jinsi biashara zinavyoweza kuhakikisha kwamba biashara zao zinaendelea licha ya uwepo wa ugonjwa wa maambukizi kama Corona. Hizi ndizo njuga zao, tusikize.
Mkurupuko wa homa ya Corona unaweza kuathiri sana biashara. Ili biashara iweze kuendelea, inafaa kuleta habari ama wataalamu ambao kwamba watapeana habari kwa wafanyikazi ili waweze jua namna ya kujikinga. Pili, biashara inaweza amua kwamba ishughulike katika mikutano ambayo kwamba sio ya ana kwa ana, bali mikutano ya simu, mikutano ya kompyuta, teleconferencing, ili kwamba biashara iwe inaendelea bila watu kukutana.
Mawaidha mingi sana imepeanwa juu ya vile watu wanaweza fanya wasiambukizwe na ugonjwa huu. Biashara mingi sana zimetii mawaidha haya, zimehakikisha kwamba wafanyikazi wao wanafuata, na hivi ndivyo wanavyofanya kuhakikisha kwamba hawaambukizwi, na kwa hivyo biashara yao haipati imekosa faida. So, kitu ambacho kinafaa kifanyike, watu wanafaa wajue mawaidha magani yamepeanwa kule nje na kuhakikisha kwamba wanafuata mawaidha hayo.
Na sasa kutokana na ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya Corona kuripotiwa nje ya China kuliko ndani ya taifa hilo, taifa la Angola limeweka marufuku ya utoaji wa vibali vya usafiri kwa mataifa yaliyonakili visa hivyo kuanzia mwezi huu. Hivi sasa ugonjwa huo wa kuambukiza kwa kasi umeripotiwa nchini Qatar, ambapo wamethibitisha kwamba visa viwili vimeweza kuripotiwa na kuweka marufuku ya watu wanaoingia nchini humo kutoka Misri katika mipaka yake yote. Mariam Omar anatueleza zaidi.
Italy imekuwa ndio kitovu cha mlipuko wa ugonjwa wa Corona barani Ulaya. Ugonjwa huu unaoambukiza sana umesambaa kutoka majimbo ya kaskazini hadi Tuscany na vilevile Sicily, na pia majirani zake wa Austria na Uswisi, na kuvuka hadi Croatia. Kuenea haraka kwa ugonjwa huu kuna wagonga vichwa mawaziri wa afya barani Ulaya. Huenda idadi ya kutokea wagonjwa wapya nchini Uchina ikawa imepungua, lakini idadi ya wagonjwa wapya duniani kote inazidi kuongezeka, na shirika la afya duniani linasema kuna haja ya kuchukuliwa hatua nyingine.
This is going to come soon.
Kuna uwezekano wa kutokea baada ya muda si mrefu. Lazima tubadilishe mbinu na kuwa tayari kufikiria jinsi ya kukabiliana haraka. Kitu cha pili kikubwa ni kwamba dunia haiko tayari. Inaweza kuwa tayari haraka, lakini kitu muhimu zaidi ni kufikiria jinsi gani tunaweza kuudhibiti ugonjwa huu.
Kwa upande wa Mashariki ya Kati, Iran ndio pahala nyeti.
Picha hizi kutoka Tehran zinaonyesha jinsi maafisa wa mamlaka nchini humo wakinyunyiza dawa nje ya nyumba ya mtu ambaye amefariki kutokana na korona. Siku ya Jumatatu, naibu waziri wa afya aliye upande wa kushoto alikanusha hadharani kwamba wanaficha kitu, wakati yeye mwenyewe akionekana kuwa mgonjwa. Saa 24 baadaye akafichua kupitia Twitter yake kuwa amegunduliwa kuwa na virusi. Hadi sasa nchi 7 katika eneo hilo zimethibitisha kupatikana wagonjwa na wote wametoka Iran. Majirani wa Iran kama vile Pakistan wameongeza uchunguzi wa afya katika maeneo ya mpakani. Lakini Korea Kusini imebaki kuwa ndio nchi iliyoathirika zaidi nje ya Uchina. Katika kipindi cha wiki moja, idadi ya walioambukizwa iliongezeka, kwani ilianzia na wachache na baadaye kufikia zaidi ya 900. Idadi hii imewafanya watu wakimbilie kununua vifaa vya kuziba nyuso zao na madawa vilevile katika nchi hii yenye zaidi ya watu milioni 51. Amerika ya Kusini pia imeshuhudia mgonjwa wa kwanza kabisa. Mamlaka ya Brazil imethibitisha kwamba mwanamume mmoja aliye katika umri wa miaka ya 60 amegunduliwa kuwa na ugonjwa huo baada ya kurejea kutoka Italia. Amewasili nchini katika kipindi cha likizo kuu ya taifa, wakati huu mamilioni ya watu wanasafiri kote nchini humo kwa tamasha la kanivali. Mariam Omar, BBC.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe za dunia, ambapo Misri imekataa taarifa iliyotolewa na Uhabeshi inayoorodhesha sababu yake ya kutowepo kwa mazungumzo ya mradi wa bawa kubwa linalojengwa katika mto Nile maarufu kama Grand Renaissance Dam. Uhabeshi imesema inahitaji muda zaidi wa kushauriana wa mchakato huo na imeapa kuendelea na mipango yake ya kujaza bawa hilo sambamba na ujenzi. Alafu Benki ya Maendeleo barani Afrika imeahidi kuunda nafasi milioni 9 za ajira kupitia vituo 130 vya uvumbuzi barani. Mkuu wa benki hiyo Akinwumi Adesina alitangaza haya katika hafla ya kutuza viongozi bora barani kila mwaka. Watu milioni 12 wanahitimu kuingia soko la ajira Afrika, lakini ni milioni 3 tu wanaopata ajira. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde changamoto zinazozuia ukuaji wa sekta ya ujenzi na biashara ya nyumba nchini Somalia. Naam, kongamano la nne la sekta ya ujenzi la Soreko kumradhi, limeanza katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, Jumatatu hii. Mkutano huu unawaleta pamoja wawekezaji, wajenzi wenyeji na maafisa wa serikali kuzungumza kuhusu sekta hiyo. Mji wa Mogadishu umekuwa ukibadilika kwa kasi na kwa sasa unashuhudia ujenzi wa nyumba za ghorofa. Kando na hayo, Benki ya Dunia mwaka jana iliahidi dola milioni 112 kustawisha serikali na kukuza miundombinu mjini. Uchumi wa Somalia unatarajiwa kukua kwa asilimia 2.9 mwaka huu kutokana na ongezeko la shughuli za kiuchumi. Katika siku za hivi majuzi, nchi hiyo imeimarisha uhusiano wake na taasisi za kifedha za kimataifa na sasa inaweza kupokea msamaha wa deni lake la thamani ya dola bilioni 5. Hata hivyo, sekta ya ujenzi bado inakabiliwa na changamoto sihaba kama vile ukosefu wa benki maalum za kutoa mikopo kwa minajili ya ujenzi, miongoni mwa masuala mengine. Hapo awali niliweza kuzungumza na Peter Odor ambaye anahudhuria kongamano hilo mjini Mogadishu. Nilianza kwa kumuuliza ni kina nani wanaoongoza sekta ya ujenzi nchini Somalia. Je, ni Wasomali waliorejea kutoka ng'ambo au ni Wasomali ambao ni wenyeji wa taifa hilo?
Kuna groups mbili zenye tunaweza sema wanaongoza kwa real estate sector hapa. Kuna wale wa Somali ambao walienda nje huko 1991, lakini siku hizi wamerudi, walianza kurudi 2011. Wana ile imani kwamba nchi itakuwa stable na wanaweza fanya investment hapa nyumbani. Alafu kuna wale wa Somali ambao hawakuenda nje, so walibaki hapa throughout the 20 something years, 22, 23 or so years. Na venye mambo ilikuwa nzuri kidogo, wakaanza kuweka pesa, wakaanza kufanya investments within the real estate sector. Kuna wale wenye si wa Somali, tuseme watu wa Turkey ama watu wa Kenya, lakini si mingi sana.
Unaweza tueleza tu kwa kifupi zaidi changamoto ambazo zinakumba sekta hiyo nchini humo?
Ile changamoto yenye tunaweza sema ni obvious ni security, hali ya usalama. Kwa mfano, mwaka jana Somalia ilikuwa na mlipuko mbili yenye ilikuwa na effect kubwa sana kwa investors na investment within the country. Hiyo ni changamoto moja. Usalama kwa biashara, wanabiashara na wananchi. Ile ingine ni mambo ya wafanyikazi. Wale watu wengi ambao wanafanya kazi hapa ni wale watu wenye wametoka nchi zingine, tuseme wa Kenya ama watu wametoka Turkey. Kuwaleta hapa na kuwaweka hapa kufanya kazi inafanya bei ya kujenga ama bei ya kufanya biashara inakuwa juu. Changamoto la tatu ni regulation, sheria zenye zinadhibiti sekta. Ukitaka kununua shamba utapata wapi the right document, the certificates? Ukitaka kununua nyumba, sheria iko ama haiko? Kwa sasa hizi sheria hazipo. Alafu ya mwisho ni bei iko juu sana, so unapata nyumba hata kama ni kukodisha nyumba ni bei ya juu sana. Ukitaka kununua shamba, shamba inakuja kama ni bei ya juu sana. Ina limit interest ya wale watu wenye wanataka kuinvest in the real estate sector.
Naam, Kenneth Ize alitikisa mawimbi katika uzinduzi wake rasmi katika hafla ya mitindo ya Paris Fashion Week. Hata hivyo, mwanamtindo huyo mwenye asili ya Austria na Nigeria na pia mshindi wa tuzo la LVMH alipata umaarufu baada ya kushiriki maonyesho ya Lagos Fashion Week miezi michache kabla ya hilo kutokea.
Wakati maonyesho haya yakizidi kujizolea umaarufu, ndipo Kenneth Ize naye anapozidi kung'ara. Amefanikiwa kufanya kazi na mwanamitindo nguli duniani Naomi Campbell. Ni katika wiki ya maonyesho ya mitindo mjini Paris. Ubunifu wa nguo zake umehamasishwa na kumbukumbu zake za utotoni wakati akienda kanisani na mama yake. Ize anasema anataka kuhamasisha mitindo ya Kiafrika na hapa inaonekana wazi. Maarufu kwa mishono ya wanaume yenye mistari ya kuvutia. Mjini Paris pia mavazi ya kike yalipendeza kama sketi zenye mistari pembezoni na mapindo mazuri.
Ufahari si kuhusu kutengeneza nguo peke yake na kuzifanya za gharama. Kwa kweli ni kuhusu zaidi watu wanaotengeneza nguo hizi, si kudharau utu wao, lakini wajisikie kuwa ni watu.
Naam, ukiwaona uambie. Ni TLM. Adios.